Tuende kwa shamba. Tukienda kwa shamba, tukipanda kamlima kadogo tu, na wakaniuliza, kwa hii shamba unaona nini? Nikaona hiyo shamba ilikuwa smart, but ilikuwa imebeba, wacha niseme ilikuwa imebeba kila ka position, kila ka position. Wamekata kila ka position kwa hiyo shamba. Na hiyo shamba ilikuwa imepandwa ngwashe. Na hizo ngwashe watu wa Mumias wanapanda tofauti na watu wa huko. Watu wa Mumias wanachukua miti tatu ya ngwashe, alafu wanaweka hivi mchanga. So hapo katikati wanadunga hizo mbegu kama zimesimama. So nikiangalia hiyo shamba, hizo mbegu zote zilikuwa hakuna nyasi, ni hizo mbegu za ngwashe tu peke yake. Lakini hapo penye tulipandia tukitoka kwa nyumba, kuna mtu alipanda hapa ngwashe. Sasa hawa mama walikuwa wananiuliza, hebu angalia zile shamba na hii shamba iko hapo. Sasa huyu mtu wakati alipanda hizi ngwashe, unaona vile alipanda tu ngwashe zake, yani hiyo matawi ikawa inaanguka kwa shamba. Wakaniuliza, huyu atavuna vile wale watavuna? Nikamwambia siwezi jua kama yeye atavuna kama wale wengine.
Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiamkia tu asubuhi, nimeenda nimeoka, nimetoka huko kulala kidogo, naona niko mahali sasa. Nilishtuka tu niko pale na mtoto amekufa, au watu wakasema huyu mtoto amekufa, na wamekunjia kwa manguo hivi, wamelalisha chini. Sasa mimi kuenda kufungua tu huyo mtoto hivi akaamuka, hiyo ndoto ikaisha.
Mwingine?
Haleluya.
Madhe, utatusaidia kwa ndoto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Barabara ya leo inakaliwa na makuhani, mkutano wa mama wote na wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Jambo ya barua ya jambo ya ndoto. Na Bwana Yesu asifiwe. Sema nipende kuona katika zile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mama anasema hapa kwa mahali amepata mtoto na wamekunjia kwa manguo. Bwana Yesu asifiwe. Alipofungua huyo mtoto mtoto akaamuka. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumeongea mambo tumeongea hapo hapa jana, mambo ya kifo, kifo ya moyo, maana imani zetu, kuna imani zimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pengine ni wewe, pengine ni mimi, pengine ni mimi ambaye penye imani imekufa. Tumekuja hapa sasa, vile umefunua umefanya nini? Imani imeamka. Bwana Yesu asifiwe. Kufunua moyo ni kutubu, ile imani ifanye nini? Ile roho iamke, kwa sababu ilikuwa imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ni moyo, ni Roho Mtakatifu ambayo ilikuwa imekufa. Vile umejitakasa vizuri, imefunuliwa, imefanya nini? Watu wa Mungu wamefunua, imefanya nini? Imeamka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni sawa. Chunga sana ulipokuja hapa, ni nini kifanya imani yake ikakufa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yako wewe na mimi kutubu, hiyo roho ifanye nini? Ifunuliwe, iamke, ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imani ilikuwa imekufa, ni kwa sababu ya maombi. Tumejitakasa, imefanya nini? Imefunuliwa, imefanya nini? Imeamka, ianze kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa nimeanzie tu. Ukiteremka. Bwana Yesu asifiwe. Mama anasema ya kwamba naona shamba ya 10 ya kila mtu kapuloti kake na wametengeneza hiyo shamba ni nzuri sana. Nafikiri vile tuko hapa tunalima, watu wa Mumias wanapanda kupanda kwao tofauti, wa Kakamega wanapanda kupanda kwao tofauti, lakini ni shamba moja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bora ni shamba panda tu, lakini uone kwamba nimepanda vizuri, nimepalilia vizuri na ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Shamba mwa Baba kuna kazi nyingi, kazi mbalimbali. Tafuna ulichopanda, tafuna ulichopanda, tafuna ulichopanda, tafuna mtu unachopanda cho, tafuna. Shamba mwa Baba kuna kazi mingi.